Waje watoe jibu. Nataka jibu. Shetani akija kwako anakuja kuiba nini? Nataka vijana waje hapa. Njoo, njoo kijana, njoo. Wale wa praise wawili, wa praise wa hapa, njoo wawili. Siogope, hatukuchukui kwenye kamera, njoo. Hatukuchukui, chukua kule mbele tu. Bwana asifiwe. Wawili hapa, nataka vijana watatu, wanne. Njoo, njoo, njoo. Nahitaji jibu. Kama huji basi nakufuata mwenyewe. Shetani akija kwako anakuja kuiba nini?
Ufahamu.
Ha? Asante. Shetani akija kwako anakuja kuiba nini, binti mzuri? Shetani akija kwako anakuja kuiba nini, dada mzuri?
Ufahamu.
Hiyo imeshajibiwa. La kwako. Shetani, nataka vijana. Shetani akija kwako anakuja kuiba nini? Vijana, vijana. Shetani akija kwako anakuja kuiba nini? Brother.
Uaminifu. Uaminifu.
Haya. Shetani akija kwako anakuja kuiba, ni mwizi, mnyang'anyi shetani. Anakuja kuiba nini dada?
Ufahamu.
Hiyo imeshatajwa, taje. Alafu usishike tamaa. Kaa na furaha ya Bwana. Wewe ni mzuri kwa Yesu. Haleluya. Shetani, vijana mko wapi? Mbona mmejificha? Shetani akija kwako anakuja kuiba nini? Anakuja kuiba nini? Anakuja kuiba nini? Anakuja kuiba nini? Shetani akija anakuja kuiba nini? Kijana usijifiche.
Anateka akili, fikra na mawazo.
Asante sana, barikiwa.
Mawazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu shetani ambavyo anavipa nafasi kubwa. Nashukuru wengine wamejibu sawa kabisa. Shetani akija, namba moja, andika namba moja, imani. Akija kwako, akija kwa mwanadamu anaifuata kwanza imani. Anataka kuchota, kupokonya, kunyakua, aondoe ndani yako isiyopo imani. Sasa shetani anaibaje? Ataleta kitu ambacho kitakuvuruga, kitakuchanganya, kitakuzidi. Kwa hiyo imani itakuwa imelala, imepoa, imeondoka. Shetani akija kwako, namba moja, anakuja kuiba imani. Kwa hiyo sasa hapo anasema linda imani. Alafu anasema linda moyo wako. Sasa imani inakaaga moyoni. Kwa hiyo shetani akija kwenye moyo ananyakua imani. Kwa hiyo linda. Naomba mtu anisomee, kijana huku, kijana huku, nataka kijana huku anisomee, nisomee, chukua maiki. Naomba maiki haraka haraka. Alafu tutasoma ile wa Timotheo wa pili 4:7. Utanisomea, fungua tu maiki inakuja. Timotheo wa pili 4:7, maiki chapchapu. Basi Timotheo wa pili 4:7. Shetani akisha anakuja kuiba kitu kinaitwa imani. Kwa hiyo imani ni ya kulindwa. Kati ya vitu vya kulinda tunatakiwa tulinde imani. Mtikise jirani mwambie linda imani. Mwambie linda imani yako. Imani uliopewa na Yesu. Biblia inasema tumepewa imani mara moja. Tumekabidhiwa mara moja. Nisomee hapo Timotheo wa pili 4 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ndio. Amevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo ameumaliza. Imani nimeilinda. Haleluya. Imeisha eh? Imani. Kwa hiyo cha kulindwa ni nini? Imani huwa inalindwa. Imani huwa inalindwa. Alafu cha pili cha kulindwa ni kitu kinaitwa moyo. Biblia inasema katika Mithali, anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu moyo umebeba neno la Mungu, umebeba imani. Na Yesu anasema huko ndo kunaweza kukaa mawazo mabaya, mawazo ya uaji, unajisi, kila kitu kinaweza kikaingia kwenye moyo. Vinakimbiliaga wapi? Moyoni. Linda imani, linda moyo. Mwambie jirani yako, linda imani, linda moyo. Anasema amevipiga vita vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Kwa hiyo asipoilinda maana yake, kwa nini inalindwa? Kwa nini ilindwe? Kwa sababu itaibiwa. Kwa hiyo namba moja cha kulinda kabisa sana sana ni imani. Linda imani. Jambo la pili, wengine washaitaja hiyo, ufahamu, ambao hata jana tulisema ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ukiibiwa, basi huwezi kuwa na ufahamu wa neno la Mungu, huwezi kuwa na ufahamu Roho Mtakatifu akija kusema na wewe, kwa sababu ufahamu wa rohoni umefanyaje? Umeibiwa. Kwa hiyo linda ufahamu. Nisomee tena dada, hiyo hiyo Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 6. Timotheo wa pili 2:6. Timotheo wa pili Sura ya 2 mstari wa 6. Soma tena mpendwa.
Neno la Mungu linasema yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
Ndio. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
Kuna kitu sijakipata. Asante. Ukienda kwenye Mwanzo 3:1 mpaka 4, tunarudi tena pale kwenye Mwanzo 3:1 mpaka 4 kwamba waliibiwa ufahamu wa roho ni Eva na Adam, wakadanganyika. Kwa sababu hiyo wakaibiwa vitu walivyokuwa navyo na wakakimbia kwenye nafasi yao, wakatoroka pale, au niseme Mungu akawaondoa akaweka na malaika wa kulinda. Walipoibiwa ufahamu, waliposemeshwa maneno yale na nyoka au ibilisi, tayari walitekwa, waliibiwa. Kwa hiyo linda ufahamu, ufahamu ukiibiwa. Nisomee Warumi 1:28 sasa. Warumi 1:28, nisomee tena hiyo. Warumi 1:28. Warumi 1:28. Ufahamu wa rohoni. Kuna ufahamu wa rohoni. Haleluya.
Neno la Mungu linasema walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Walioka ndio Mungu aliwaacha zisizofaa, yasiyowapasa. Kama walikuwa na Mungu katika fahamu, walipoacha ufahamu wa Mungu wakatumia ufahamu wa kwao, Mungu aliwaacha. Na Mungu akiwaacha au Mungu akikuacha, maana yake umekwisha ibiwa, umekwisha haribikiwa. Mungu akikuacha ni hatari kubwa. Kati ya hatari zilizo kubwa ni hiyo ya kuachwa na Mungu. Kwa hiyo angalia, linda ufahamu, kwa sababu usipoulinda adui atakuibia, atakuteka. Pia fungua Wakolosai 1:9. Fungua tena Wakolosai 1:9. Kwa hiyo lazima tulinde imani, tulinde moyo, tulinde ufahamu. Kwa hiyo shetani akija anataka kuiba imani, kuiba ufahamu ndani yako. Jambo lingine ambalo shetani anakimbilia kuiba ni nyota, kibali. Nyota, kibali. Kwenye maombi yako unaposema nafunga mlango, nafunga nisiibiwe imani, nafunga nisiibiwe kibali, nafunga nisiibiwe chochote, adui asiguse nyota yangu. Kuna watu nyota zimeibiwa. Tukisema nyota usianze kushangaa. Ufunuo sura 22, Yesu anasema mimi ndimi nyota ya asubuhi yenye kung'aa. Yesu ndiye nyota yenye kung'aa. Kwa hiyo kama nyota ya kung'aa, basi yeye ndiye mwenye kung'ariza nyota zetu, nyota ya elimu, nyota ya kuolewa, nyota ya kuoa, nyota ya biashara, nyota ya kilimo, nyota ya mafanikio. Usipolinda shetani ataiba. Kuna watu nyota zao zimeibiwa. Kwa jina la Yesu hapa nasema rudishiwa nyota uliyeibiwa. Uliyeibiwa nyota rudishiwa saa hii. Upande huu uliyeibiwa nyota rudishiwa kwa jina la Yesu. Rudishiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Irudishwe hiyo nyota kwa damu ya Yesu. Inawezekana kurudishwa. Ita irudi. Karibu.
Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9.
Ndio.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, mjazwe maarifa ndio na ufahamu wa rohoni. Unaona maombi ya kipekee kabisa hayo. Asante pendwa. Inatakiwa kuombewa, kuombea ufahamu, kuombea malango yako ya ufahamu, malango ya kiroho, kwa sababu usipoyaombea yuko atakayekuja kuingia. Akiingia atakuvuruga, atakuibia, ataondoa. Ndio sababu Bwana anasema, tazama nimekupa mlango ulio wazi ambapo hapana atakayeweza kufunga. Na anasema nimekupa funguo, funga mlango. Jamani, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Funga mlango. Unaelewa namna ya kufunga? Wangapi wameelewa namna ya kufunga mlango? Nyosha mkono walioelewa. Watu hawajaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaelewa. Funga mlango, mlango wa kiroho. Funga mlango wako wa fahamu, funga mlango wako Shetani, unasema nafunga kila upande, shetani, mapepo wachawi wasiingize wala wasichukue wala wasifanye. Usipofunga ataleta kuingiza au atakuja kuchukua. Imeeleweka jamani? Wapendwa, haleluya. Kwa hiyo lazima kwenye maombi yako uweke hiyo. Kuna maombi mengi ya kuombea, lakini hilo pia ni la kuombea. Funga. Funga. Sasa ni hatari sana tusipoelewa vitu vingine kama hivyo, kwamba kuna nini cha kuombea ambacho ni muhimu sana namba moja, kama tulivyosema. Alafu usipojua utakiona kuwa cha thamani, utaacha, na ukikiacha adui atakipokonya, atakiiba. Imani yako ni ya thamani kwa sababu tumepewa mara moja, tena ni ya Yesu. Lakini pia moyo, lakini pia fahamu wa rohoni, lakini pia nyota, lakini pia kibali. Linda visije vikapokonywa, linda, viombee, kwa sababu Mungu amekupa kibali ili uwe ni mtu wa kukubalika, usio mtu wa kukataliwa. Kazi ya shetani ni kufanya kwamba wewe ukataliwe, uonekane kwamba hufai, kwamba huwezi. Hiyo ndio kazi ya shetani. Anaiba nyota, anaiba kibali, ni mwivi na mnyang'anyi. Kwa hiyo jipange sawasawa kuyaombea hayo. Ombea kibali chako, ombea nyota yako, ombea ufahamu wako, ombea kwamba viwekewe ulinzi wa damu ya Yesu. Naomba tupungiane mkono. Haleluya tena milele, haleluya. Unaomba kwamba damu ya Yesu niwekee ulinzi. Damu ya Yesu naomba ikalinde watoto wangu, masomo yao shuleni, kila kitu chao kikalindwe, kiwe salama. Tunayo damu ya Yesu ambayo inatusaidia. Ina kazi kubwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu haijawekwa iwe kama mapambo wa Kristo. Damu ya Yesu ipo ili kutusaidia. Yaani ndani ya damu ya Yesu kuna utajiri, ndani ya damu ya Yesu kuna fedha halali, ndani ya damu ya Yesu kuna wokovu, kuna msamaha wa dhambi, kuna kufutiwa dhambi, ndani ya damu ya Yesu kuna ulinzi, ndani ya damu ya Yesu kuna moto ambao utamunguza adui. Ulinzi wa damu ya Yesu. Omba ulinzi wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu sio mapambo. Damu ya Yesu haikumwagwa bure, imemwagwa kwa ajili yangu na yako, ili tupate uzima, ili tupate ushindi, ili tuwe salama. Salama, sema salama. Salama, salama rohoni. Haleluya, ni salama roho. Sasa huwezi kuwa salama bila damu ya Yesu, huwezi kuwa salama bila jina la Yesu. Lazima uwe na damu ya Yesu na jina la Yesu, ndivyo vinatupa salama. Haleluya. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu na jina la Yesu kufunga, kufungua. Funga mlango, funga adui asipenyeze wala asichukue, asichukue wala asiingize chochote cha uharibifu. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu lisifiwe. Kuna jambo lingine la kufanya katika Ufunuo sura ile ya 3. Narudi pale kwenye Ufunuo 3. Narudi Ufunuo 3 mstari wa 20, ambapo hapo tunasema fungua mlango wa kiroho ujazwe vya kiroho. Fungua mlango wa kiroho ujazwe vya kiroho na Yesu. Pale kwenye mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Mstari wa 21, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Haleluya. Mstari wa 22 anasema, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ndio hili linaloenea sasa. Mungu analeta wahubiri huko na huko, wanahubiri hilo ulilolisikia, hilo ulilolisikia. Anasema Yesu, ukifungua mlango nitaingia, ataingia, alafu akiingia atakaa pamoja nawe, utakula pamoja naye, utashibishwa na Yesu, utatunzwa na Yesu. Kumbuka Yesu ni mchungaji aliye mwema.
mwenye malisho mema, mwenye upendo wa hali ya juu, mwenye wokovu juu ya maisha yako, mwenye kuyalinda maisha yako. Tunalindwa na jina la Yesu. Katika Yohana sura 17 anasema nimewalinda kwa jina lako. Kwa hiyo pia jina la Yesu ni ulinzi wetu. Haleluya. Jamani, haleluya. Asifiwe mfalme Yesu. Yesu anasema nabisha hodi, fungua mlango aingie. Akiingia anasema utakaa pamoja naye, alafu utakula pamoja naye, alafu utakwenda pamoja naye, alafu atakupa kuketi pamoja naye kwenye kile kiti cha enzi. Anasema kama yeye alivyoshinda akaketi kwenye kiti pamoja na Baba katika ufalme ule, na wewe ukimkaribisha ataingia, na akiingia atakaa pamoja na wewe. Mkaribishe Bwana Yesu. Haleluya. Fungua mlango wa kiroho, upokee vya kiroho, upokee amani, upokee furaha, upokee baraka, upokee uweza, upokee chakula cha kweli ambacho Yesu amekitengeneza. Yesu atakushibisha chakula cha roho. Damu yake ni chakula cha kweli na mwili wake ni chakula cha kweli, neno lake ni chakula cha kweli. Yesu ana amani ya kweli. Yesu kwake kuna utajiri wa kweli. Ndani ya damu yake, narudia kusema tena, kuna kila kitu ndani ya damu ya Yesu. Itumie damu ya Yesu, itumie damu ya Yesu, litumie na jina la Yesu, litakupa ushindi, litakuweka salama. Sema salama. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu hujanielewa, una swali unataka kuuliza? Nyosha mkono kama una swali, tukupe maiki hapo hapo ulipoulize. Nakaribisha swali. Kuna mwenye swali? Haleluya. Yesu anataka ufungue wewe mlango. Fungua wewe. Yaani sio yeye sasa, anakuambia wewe ndio fungua. Anasema ukifungua nitaingia, nitakaa, alafu utalishwa, utashibishwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema nimekupa mlango uliofunguliwa. Yeye anaweza kufunga, hakuna atakayefungua. Yeye aweza kufungua, hakuna atakayefunga. Mlango wako wa kiroho, mlango wako wa ufahamu, mlango wako wa maisha, mlango wako wa kufanikiwa, wewe ndiwe usimame na neno la Bwana kwa imani, kusema kwamba ninafunga na ninafungulia, nakataa hiki na kutaka hiki. Ni wewe utasema, ni wewe, ni wewe, ni wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe sasa. Mwambie jirani yako ni wewe mwenyewe. Muulize unataka nini? Unachotaka utakipata. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakacho, utavuna ulichopanda. Kwa hiyo kile unachofungulia kuingia kwako ndicho ambacho kitakuja. Na kuomba mpendwa kijana, kuwa makini. Kuna watu wanakunyemelea. Unaimba kwenye praise hapo vizuri, umependeza. Kuna watu wanakunyemelea. Shetani anakunyemelea. Shetani aji na mapembe, shetani aji na utiisho wake. Anamtumia kijana aliyoko kanisani, au atamtumia kijana aliko mahali pengine kwenye kanisa, atamtumia mtu ambaye hajaokoka. Atakuja kwako, atajifanya kama malaika wa nuru. Biblia inasema shetani hujifanya kama malaika wa nuru. Akija kwako anakuja ili akuibie, akunyang'anye ulicho nacho. Kwa hiyo angalia sana, kwa sababu yeye hujifanya kama malaika wa nuru, anajifanya kama malaika ili akija kwako uone ni malaika. Kumbuka yeye ni kopi, ni photocopy, anatafuta vilivyo ambavyo vitafanana na halisi ili akudanganye kwamba hii ni halisi. Angalia sana kijana unayeimba kwaya, angalia sana kijana unayesikiliza ukiwa hapa. Shetani ananyemelea maisha yako. Funga mlango wako dada, usikubali kila mtu akaingia kwenye maisha yako. Funga mlango wako kaka, usikubali kila mtu akaingia kwenye maisha yako. Funga, usikubali kila mtu akawa ni rafiki yako. Penda watu wote, lakini usiruhusu watu wote kuwa rafiki zako wa karibu, kwa sababu unawezekana unayemruhusu ndiye adui yako. Sijasema mchukie mtu, ila uwe makini. Yesu anasema muwe na tahadhari, muwe makini, kwa sababu ibilisi kama simba gurumaye atakuja atakumeza. Lakini pia Yesu anasema ya kwamba watu Wanaweza wakakupeleka mabarazani wakakufunga. Chukua tahadhari. Haleluya. Chukua tahadhari. Chukua tahadhari. Usipochukua tahadhari, yupo shetani atakumeza. Tunakwenda mwishoni. Wale ambao wanataka kuokoka, chukua hatua sasa. Chukua hatua ya moyoni sasa. Nikikuita ukaje tu uokoke. Tunakwenda mwishoni, tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili 11:14, nasikia kuisoma, nilitaja lakini sikuisoma, nasikia kuisoma. Wakorinto wa pili, tunamalizia na hiyo. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14 mpaka 15. Wala si ajabu, yani ninayowaambia hayo si ajabu, anasema kwa maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Umeielewa? Shetani hujibadilisha, hujigeuza geuza. Shetani ni roho, roho mchafu, roho muovu, roho muasi. Atajigeuza aje kwako kama mtu mwema kwa lengo la kuharibu maisha yako, kwa lengo la kuteka nyara fikra zako, kuteka nyara fahamu zako. Usikubali kutekwa nyara katika jina la Yesu. Nami naamuru sasa, yeyote aliyetekwa nyara hapa, wawe wawili au watatu, naangusha nguvu ya mateka iliyokamata ufahamu, naangusha nguvu ya mateka iliyoteka fikra katika jina la Yesu. Ufunguliwe kabisa, ujue neno la Bwana, umjue Yesu kwa viwango vya juu zaidi. Sema amen. Haleluya. Salama rohoni. Haleluya. Mungu salama
Salama
rohoni. Haleluya.
rohoni mwangu. It is well, it is well with my soul, with my soul.
Haleluya.
Oh, it is well, it is well with my soul.
Ingawa
Ingawa shetani
oh, hey.
atanitesa, Nitajipa moyo kama
Jipe moyo, jipe moyo. Shika sadaka yako, chukua sadaka yako.
nitajipa kwani Kristo ameona unyonge wangu.
Kristo ameona unyonge wako.
Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho
Hey. Yangu
Zote dhambi zangu, mwenye uhakika kwamba amesamehewa, wala asinu, zote zimewekwa msalabani, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, oh salama mwangu rohoni, natangaza usalama.
Mpe Yesu makofi ya shangwe kabisa kabisa. Haleluya. Ikawe salama ndani ya nafsi yako, rohoni mwako, kwa jina la Yesu. Maisha yako yote sema amen. Haleluya. Unahitaji salama zaidi ndani yako, unasikia kusema Yesu, leo nahitaji kuokoka, nilianguka dhambini. Yesu, najua maisha yangu, nahitaji kuokoka. Kimbilia hapa mbele kabla hatujaingia kwenye maombi mengine. Kimbilia hapa mbele, unahitaji kuokoka, kimbia. Unahitaji kuokoka. Why? Unahitaji kuokoka. Mpe Yesu maisha yako. Salama yako ni kwa Yesu. Salama yako ni kwa Yesu peke yake. Hakuna salama pengine popote, kwa Yesu peke yake. Naomba wanahitaji kuokoka waje, alafu tufanye maombi, tuingie hatua nyingine ya maombi. Karibu, unahitaji kuokoka. Wale wanaohitaji kuokoka, sogea. Sogea wakati wimbo unapoimbwa, sogea. Unahitaji kuokoka, sogea.
Dhambi zangu zote wala si nusu, kama zimewekwa msalabani, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Kijana unayesikia kuokoka, njoo uokoke kijana. Wangu ambaye bado una sita sita, kimbia, nafasi ni yako. Ambaye una sita sita, kimbia, njoo kwa ajili ya kuokoka. Na naomba tuweke utulivu sasa, upande huu, upande huu tuweke utulivu sasa kwa kumheshimu Bwana Yesu ili tumalize vizuri kabisa. Sasa twende tuombe, tuseme pamoja, wanaookoka tuseme, e Bwana Yesu, ninasema asante kwa neema yako kunifilia msalabani.
Ee Bwana Yesu, ninasema asante kwa neema yako kunifilia msalabani.
Ninaomba unirehemu kwa rehema zako, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba unirehemu kwa rehema zako, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Ninajitoa kwako nikutumikie maisha yangu yote.
Ninajitoa kwako nikutumikie maisha yangu.
Shetani, ondoka kwangu, nimekukataa kwa jina la Yesu.
Shetani, ondoka kwangu, nimekukataa kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa namtumikia Yesu maisha yangu yote.
Kuanzia sasa namtumikia Yesu maisha yangu.
Asante Yesu.
Asante Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, naomba nijaze siku zote za maisha yangu.
siku maisha.
Amen.
Amen.
Ninakushukuru Jehova Mfalme Mkuu. Ninaomba neema yako na uweza wako Naikemea roho ya uharibifu ya yule mwovu, nguvu za uchawi na uganga zisiweze chochote kwa watu hawa waliookoka. Na kuomba Bwana Yesu wajaze roho wako, wajaze nguvu zako, wakalindwe. Naomba damu ya Yesu ikawafiche, ikawalinde siku zote, wawe salama, wakutumikie siku zote, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ikanene mema kwako, ikakutie nguvu na uwezo na utakatifu siku zote, umtumikie Kristo Yesu Bwana. Amen. Amen. Haleluya. Tunaweza tukarudi na sasa niombe tuje kwa ajili ya maombi. Tunasimamia kusema tunafunga, tunafunga mahali alipofungua adui au mapata upenyo wa adui. Karibu tu kwa haraka haraka tuweze kumaliza haraka, tuweze kumaliza mapema leo, turudi. Karibu wimbo wa kuabudu, karibu kwa ajili ya maombi. Kuna mtu mgonjwa nyumbani au hospitalini, utasimama badala yake. Njoo tu, iko salama ndani ya Yesu. Karibu wimbo wa kuabudu.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, unastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Bwana wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea, kupokea. Inua mikono juu, mwambie wastahili, wastahili wewe Bwana. Unaweza kufunika macho yako kabisa. Wastahili wewe Bwana, peke yako wastahili, wastahili wewe oh Bwana, Bwana wangu kupokea
Kuna mtu ambaye umebebeshwa vitu vizito na una raha ndani ya nafsi yako, lakini saa hii mzigo wako utaondolewa. Kilichokulemea muda mrefu na kimeng'ang'ana ni saa ya kubomolewa. Tutaingia kusema tunafunga, lakini tunakwenda kuanzia hapo. Kuna mtu umelemewa, kuna mtu umelemewa maisha yako. Yesu Kristo anakuondolea mzigo wako sasa hivi. Yesu anakuondolea mzigo wako, mzigo uliokulemea. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi takatifu, natafuta. Raha iko kwa Yesu, raha iko kwa Yesu, raha iko kwa Yesu. Ushindi na uzima uko kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu anakupa raha sasa hivi. Mzigo wako utaondolewa, mzigo wako utaondolewa, mzigo wako utaondolewa. Yesu nitaona nibariki. Kaa hivyo kwa utulivu tu, tukae kwa utulivu. Baba Mwokozi Yesu Kristo, huyu mtu ambaye mzigo mzito umemlemea, Yesu, wewe ni wa huruma na rehema.
Ninaomba rehema zako saa hii kwa mtu huyo ambaye amelemewa na mzigo. Tunapoingia kwenye maombi haya, naomba uweza wako wa kimbingu kwa jina la Yesu, huo mzigo utupwe nje, huo mzigo utupwe mbali, uondolewe juu yake, aondoke hapa, yuko mwepesi, amejaa nguvu zako, amejaa amani, amejaa utakatifu. Jina la Yesu. Uliyelemewa na machozi, uliyelemewa na vipigo, uliyelemewa na teso, wewe uliyeteseka kwa muda mrefu, katika jina la Yesu ninaamuru sasa huo mzigo, wewe uliyemlemea, na kuamuru ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Huzuni, mateso, maumivu na kukemea kwa jina la Yesu, toka, jia haraka, toka, achia moyo wake, toka, achia moyo wake, haribika ewe mtesi uliyetesa maisha yake kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu ondoka, achia maisha yake katika jina la Yesu. Yesu, asante kwa uweza wako. Gusa Mwokozi, gusa Jehova, gusa nafsi yake, gusa moyo wake, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amani ya Yesu ingie, furaha ya Bwana Yesu ingie, furaha ya Bwana Yesu ingie, amani ya Bwana Yesu ingie, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Malaika endelea kuhudumia, malaika endelea kuhudumia kwa jina la Yesu. Malaika wa ulinzi, malaika wa uponyaji, malaika wa kuokoa, malaika wa vita, zunguka pande zote sasa. Yes. Twende kwa sauti moja, sema kwa jina la Yesu. Paza sauti tena, sema kwa jina la Yesu. Popote pale palipofunguka kwenye maisha yangu, shetani akapata uhalali, akaingiza vitu vyake au akachukua, popote pale alipofanya uharibifu, Ee Bwana Yesu, kwa jina lako ninasimama sasa, ninafunga, ninafunga, sema ninafunga kwa jina la Yesu.
Shetani akapata akaingiza vitu vyake au akachukua, popote pale alipofanya uharibifu. Ee Bwana Yesu, kwa jina lako ninasimama sasa, ninafunga, ninafunga, ninafunga kwa jina la Yesu, popote pale palipokuwa pamefunguka, popote palipo na uasi kwenye nafsi yangu, kwenye fahamu zangu, kwenye fikra zangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu ninafunga kote kote, ninafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninafunga huo mlango kwa jina la Yesu, hautafunguka tena kwa jina la Yesu.
Popote pale palipokuwa pamefunguka, popote palipo na uwazi kwenye nafsi yangu, kwenye fahamu zangu, kwenye fikira zangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu ninafunga kote kote, ninafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninafunga huo mlango kwa jina la Yesu, hautafunguka tena kwa jina la Yesu. Uharibifu ulioingia na utupwa nje kwa jina lako ninauamuru kuachia maisha yangu.
Uharibifu ulioingia na utupa nje kwa jina lako ninauamuru kuachia maisha yangu.
E mateso na maumivu na taabu na uovu, toka sasa kwa jina la Yesu.
Ee mateso na maumivu na taabu na uovu, toka sasa kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sema ninafunga kila mlango unaotumika kunishambulia.
Ninafunga kila mlango unaotumika kunishambulia.
Ninafunga kila mlango anaotumia shetani na mapepo na kuzimu.
Ninafunga kila mlango anaotumia shetani na mapepo na kuzimu.
Kuanzia sasa ninafunga kote kote, ninafunga kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninafunga kote kote, ninafunga kwa jina la Yesu.
Hataingia tena kwenye ndoa, kwa watoto, kwa vijana, kwenye nyumba yangu, kwenye malango yangu, kwenye malango ya kanisa, kwenye malango ya kanisa, kwenye malango ya mwili wangu, kwa jina la Yesu ninafunga.
Hataingia tena kwenye ndoa, kwa watoto, kwa vijana, kwenye nyumba yangu, kwenye malango yangu, kwenye malango ya kanisa, kwenye malango ya kanisa, kwenye malango ya mwili wangu, kwa jina la Yesu ninafunga, ninafunga.
Sema ninafunga. Ewe adui, hutaingia tena, hutaingiza tena, hutachukua tena chochote kile, hutachukua tena, hutachukua.
Wewe adui, hutaingia tena, hutaingiza tena, hutachukua tena chochote kile, hutachukua tena, hutachukua.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, ninafungua mlango wa moyo wangu, ninafungua mlango wa moyo wangu.
Bwana Yesu, ninafungua mlango wa moyo wangu, ninafungua mlango wa moyo wangu.
Ingia Bwana Yesu, tawala kabisa, tawala kabisa moyo wangu, akili zangu, fikra zangu, fahamu zangu na mwili wangu, tawala kabisa.
Ingia Bwana Yesu, tawala kabisa, tawala kabisa moyo wangu, akili zangu, fikra zangu, fahamu zangu na mwili wangu, tawala kabisa.
Ee Bwana wa Yesu, tawala wewe, miliki wewe kwa uweza wako.
Ee Bwana Yesu, tawala wewe, miliki wewe kwa uweza wako.
Roho Mtakatifu, tawala wewe Bwana Nafungua sasa mlango wa fahamu zangu, nikujue wewe, nikujue sana, nikujue sana, nikujue sana, nifahamu sana habari njema za neno la Mungu kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, tawala wewe Bwana Yesu, nafungua sasa mlango wa fahamu zangu, nikujue wewe, nikujue sana, nikujue sana, nikujue sana, nifahamu sana habari njema za neno la Mungu kwa jina la Yesu.
Fahamu zangu ziponywe kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fahamu zangu ziponywe kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ingia kwangu, ukae kabisa kwenye moyo wangu.
Ingia kwangu, ukae kabisa kwenye moyo wangu. Ee Yesu, ingia e Bwana, karibu, karibu, ingia Jehova, na nguvu zako na uweza wako na neema yako, kwa damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yesu, ingia e Bwana, karibu, karibu, ingia Jehova na nguvu zako na uweza wako na neema yako, kwa damu ya Yesu, kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yes. Yes. Utaweka mkono wako kwenye tumbo lako. Utaweka mkono kwenye tumbo lako. Weka tu kwenye tumbo lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu waliolishwa vyakula kwenye msiba ambavyo vilikuwa ni vyakula vya adui. Wewe uliyelishwa chakula cha kwenye msiba ambacho kilileta mauti kiroho kwako. Wewe uliyelishwa chakula kwenye ndoto, uliyelishwa chakula kwa ndoto ambacho kinaleta kukufunga. Na sasa kwa jina la Yesu, hicho chakula na kiamuru kitoke ndani ya tumbo lako, kiharibike. Wewe roho uliyeingia kwa njia ya chakula kwenye tumbo la huyo mtoto, kwenye tumbo la huyo baba, kwenye tumbo la huyo kaka, kwenye tumbo la huyo mama, kwenye tumbo la huyo dada, wewe roho uliyeingia kwa chakula, uchawi, uganga, mizimu, majini mahaba, kwa jina la Yesu ninakupiga hapo ulipo, toka! Chia haraka kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinatembea kwenye tumbo, unasikia mtikisiko kwenye tumbo, damu ya Yesu inakuponya, damu ya Yesu inakuponya, vyote vitoke, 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 vitoke. Kama unasikia kutapika, tapika tu, usiogope. Kwa jina la Yesu, vyote vilivyokaa ndani ya tumbo ambavyo vimeingia kwa njia ya giza na vipiga kwa jina la Yesu, toka, chia tumbo lako, nafsi yako ifunguliwe. Naamuru kwa jina la Yesu, mliofungwa vifungo tangu siku ya kuzaliwa kwa njia ya kitovu, kwa jina la Yesu, uliyefungwa kifungo kwa njia ya kitovu, waliofungwa kifungo kwa njia ya kitovu, tangu sasa kwa jina la Yesu, hicho kitovu walichokamata ninadai kwa damu ya Yesu, ninadai kwa damu ya Yesu, maisha yako yaachiliwe katika jina la Yesu. Wewe uliyekamatwa maisha kwa njia ya kitovu, kwa njia ya kitovu, achiliwa haraka, achiliwa haraka. Shetani, uchawi, uganga, mapepo, enyi mizimu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia. Ninamdai huyo mtu kwa damu ya Yesu, namdai, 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 nadai maisha yake, nadai nyota yake, nadai kibali chake, nadai nyota yake, nadai kibali chake, nadai nyota, nadai kibali kwa damu ya Yesu. Achiliwa, achiliwa, uwe mtoto, uwe mzee, uwe kijana, uwe mwanaume, uwe mwanamke, ninadai sasa, achiliwa, achiliwa, achiliwa. Haya, malaika pita, malaika pita, malaika pita, malaika pita, piga ya giza, chomoka, toka, toka, toka. Kuna unayesikia kama unasikia kutikisika, maana hizo nguvu zinaondoka, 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 zinaondoka. Hizo nguvu za shetani zinaondoka. Hayo mapepo, mizimu inaachia, mizimu inaachia. Ninawapiga kwa jina la Bwana, ninawapiga kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, toka, haribika, toka, achia katika jina la Yesu. Yes. Teremsha mkono wako ambao umeunyoosha, ambayo umesikia shida wakati naomba hapa. Nimesema teremsha mkono, teremsha mkono. Ambayo umesikia shida kwenye tumbo, kwenye kiuno, kwenye kichwa, nyosha mkono. Yes. Yes. Nyoke mkono tu. Nyosha mkono tu, nyosha tu mkono. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninyi mnaosumbua maisha ya huyo mama, huyo baba, huyo kaka, ninyi mnaotesa maisha yake, ninyi mnaotesa hiyo nafsi, ninyi mnaozunguka zunguka tumboni, mnaozunguka kichwani, mnaozunguka kwenye viuno, mlioteka maisha yake. Naomba watu wa kutembea walionyosha mikono, wale watumishi, tukae nyuma ya mtu basi, wale watumishi tusaidiane. Vijana, Sema kaa nyuma ya mtu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, wewe maruani, majini, mapepo, uchawi unayezunguka kwenye maisha ya mtu na kukemea kuanzia sasa, kimbia, chomoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Vinavyotembea kwenye mwili wako na vikemea, viharibiwe tangu sasa kwa jina la Yesu. Nafsi yako iachiliwe tangu sasa kwa jina la Yesu. Giza la mauti, toka, vunjika, toka, vunjika, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikakomboe maisha yako. Vifungo na mauti na vipiga, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Vunjika roho za giza, roho za uchawi, roho za mauti, roho za uganga kwa jina la Yesu. Enyi nyoka, nyoka uliojizongazonga kwenye maisha ya mtu na kupiga kwa jina la Bwana wa majeshi, achia haraka, panga roho kukatilie mbali, ukukatilie mbali, toka, achia, toka, achia, toka, achia vyakula vya kipepo, toka ndani yake, toka, haribika hivyo vyakula na vipiga kwa jina la Yesu, hivyo vyakula na viharibu kwa jina la Yesu, toka ndani yake, achia haraka kwa jina la Yesu, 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 achia haraka. Funguka katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu, funguka. Ushirikina, uganga, mapepo mliorudi na wapiga kwa jina la Yesu, hamtarudi tena. Nafunga mlango mnaotumia, nafunga mlango mnaotumia kupitia kitovu, kupitia chakula, kupitia ndoto, nafunga huo mlango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafunga huo mlango kwa jina la Yesu, hamtaingia tena, hamtakaa tena. Toka nje, toka, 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 achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes. Teremsha tu mkono wako. Kama bado umesikia mara hii ya pili, naomba nyosha tena mkono. Kama umesikia bado vinatembea, kama bado umesikia mara hii ya pili tulipoomba sasa, huyo msogeze mbele. Kama umesikia tena tulipokuwa tukiomba, ambao unasikia umepona, nyosha mkono. Ambao umesikia umepona, nyosha mkono. Haya, ubarikiwe na usirudiwe tena na hicho kilichoingia kwenye maisha yako. Tangu sasa mtesi atakutesa tena, adui na kukemea kwa jina la Yesu. Roho za nyoka, uchawi, madhabahu za uharibifu, madhabahu ambazo zimeshikilia nyota, kibali, jina. Ninyi mnaofuatilia kupitia jina, mnaofuatilia kupitia jina, na waharibu, mnaofuatilia kupitia jina, jina lake limebadilishwa kwenye hii madhabahu, jina lake limebadilishwa, jina lake limebadilishwa. Hamtalitumia hilo jina tena, hamtalitumia hilo jina tena, hamtatumia jina lake tena, hamtatumia jina lake tena, hamtatumia nafsi yake tena, hamtatumia maisha yake tena. Amekombolewa. Huyu ni wa Yesu, sio wa kwenu tena. Enyi mizimu na majini na mapepo, maruani, kwa jina la Yesu, madhabahu hiyo madhabahu na waamuru, achia, huyu si wa kwenu tena, huyu ni wa madhabahu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Mauti na kuzimu, toka, achia haraka kwa jina la Yesu, toka, achia haraka. Vitu vilivyosalia vilivyokamata viuno, uzao wa tumbo lake, na piga, toka, achia haraka kwa jina la Yesu, toka, achia haraka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka, vunjika, funguliwa, uwe huru kabisa, uwe na uzima, kisha uwe nao tele, uwe huru kabisa maisha yako. Damu yako Yesu imponye, damu yako Yesu impe uzima, damu yako Yesu impe ulinzi. Nguvu za nyoka na roho za nyoka, mamlaka za giza, haribika, vunjika, tupwa nje, tupwa nje tangu sasa katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa kumpa uzima tele na nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikunenee mema, mauti na kuzimu isifanikiwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Nguvu za nyoka na uchawi, roho za giza, kimbia, mwachie, toka haraka, haribika kwa jina la Yesu. Huyu si mali yenu tena, ni mali ya Yesu. Na wapiga kwa jina la Yesu. Haribika, vunjika, toka mtesi, toka mtesi, toka mtesi kwa jina la Yesu. Haribiwa katika jina la Yesu. Vunjika kwa damu ya Yesu. Funguka, uwe huru nafsi yako na fahamu zako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ambaye bado umesikia shida wakati tunaomba, nyosha mkono. Nyosha tu mkono kama umesikia shida bado wakati tunaomba. Asante Yesu kwa uaminifu wako na uweza wako juu ya maisha ya mtu huyu. Damu yako inayonena mema ikamnenee mema. Nguvu za kuzimu na mauti, mateso na haribu kwa jina la Yesu. Njia zenu zote, kifungo chochote kupitia kitovu, kupitia tarehe ya kuzaliwa, mnaofuatia jina lake kupitia tarehe ya kuzaliwa au siku, naangusha uwezo wenu na mamlaka zenu, ninabomoa huo ufalme na mamlaka, nguvu za giza, mauti, toka, haribika, vyote mlivyomfunga kwavyo kupitia chakula, kupitia ndoto, na wapiga kwa jina la Bwana majeshi. Tarehe yake ya kuzaliwa imekombolewa, siku ya kuzaliwa imekombolewa kwa jina la Yesu. Kitovu mlichokikamata, enyi mliokamata kitovu kwa njia yoyote, na wapiga kwa jina la Yesu. Achia kitovu chake, achieni maisha yake. Maisha yake ni kwa jina la Yesu. Sasa ataishi, ataendelea. Na zivunja nira mlizofunga, toka, haribika. Chakula kilichoingia, chakula, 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 haraka, toka huko ndani, toka huko ndani, toka huko ndani, toka huko ndani, chomoka, uwe mzima na huru tangu sasa. Nira za giza na zikata kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vinavyotokana na mababu na mababu kwenye ukoo na vivunja, hata rithi vitu vyenu, hata rithi, hata rithi kwa jina la Yesu. Uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Uzao, weka mkono kwenye tumbo mwanamke, weka uzao, weka mkono kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzao. Uzao umebarikiwa, uzao umebarikiwa, uzao umebarikiwa, tumbo la uzao limebarikiwa. Mateso, vifungo, toka kwa jina la Yesu. Uliyeambiwa hutazaa, nasema utazaa watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu. Uliyeambiwa kwamba una uharibifu kwenye uzazi, nasema sasa ni uponyaji, matengenezo kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Hakuna kuharibika kizazi, hakuna tasa, hakuna tasa, hakuna utasa. Nakataa utasa, roho ya utasa, chomoka, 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 kimbia, kimbia, ondoka, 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 ewe utasa, toka. Hakuna utasa, toka. Hakuna utasa kwa huyu mwanamke,